Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo leo Januari 7 ya mwaka 2023. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo ambavyo ninakusomea hapa. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu ya Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Ikumbukwe tu kwamba hapo jana shauri la kesi ya mchezaji Feisal Salum pamoja na Yanga kuhusu mkataba liliweza kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF chini ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, huku majibu yakiwa ndo hayo ambayo nimeweza kusomea yakitoka hii leo kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Na shauri hilo ambalo kwa hapo jana liliweza kujadiliwa kwa mapana kuanzia muda wa saa 5 asubuhi hadi saa 12 jioni, na majibu ya mwisho kama ambavyo nimeweza kuambia ni hayo hapo, ambapo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeweza kusema kwamba kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ni kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba, na uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu ya Januari 9 mwaka 2023. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.